Wakati nilienda kufanya mtihani ya standard 8 sikuenda kutafuta akili.
Kweli.
Akili niko nayo. Nilienda kutafuta document. So mimi nani ngoja nani?
Kabla uanze kuongea, ambia Salasya, ambia Salasya, mwambie Kilugha,
Mambo ya Salasya hapa hakuna. Songa kando. Wewe. Mimi nitakuchapa ngumi.
Usiku hawezi chapa yeye, tulia, hawezi chapa yeye.
Udanganyi.
mwambie Kilugha.
Nitakuchapa ngumi mimi.
Hawezi chapa yeye.
Hapa mambo ya ukabila tulikataa.
Hawezi chapa yeye.
Wewe.
Huwezi chapa usiku.
Bwana, wachana na huyu, endelea na kazi.
Wewe ni mheshimiwa.
Wewe ngojeeni mkuje mpige TikTok yenu hapa, songa pale.
Ai, sawa, ni masaa ya TikTok yako piga.
Tumpe time bwana. Ni nini bwana mnamuinterfere? Wewe ndio next kwa baada ya huyu. Alafu unapiga mdomo una masaa inaisha hapa. Ongea. Usiku kama hutaki huwezi heshimu bunge utuambie.
Nuru, ungeendelea tu, endelea tu.
Hiyo mambo ya Salasya utakuja uongee baadaye.
Bwana ongea Nuru, ongea.
Elewe, elewe huyu jamaa bwana.
Umuelewe pia anafaa tuelewe.
Mafans wa Arsenal wanakuwa na feeling.
Bwana, mwache Nuru aongee.
Nuru ongea.
Sasa akitoa hiyo
Ukweli.
Mwache Nuru aongee Omolo.
Mafans wa Arsenal wanakuwa na feelings.
So as Raila pia ako na feeling. Na wakwangi kwa timu yao.
Nuru wewe ngoja wakinyamaza uongee. Jua hakuna haja.
Mwambie Salasya awache kunitusi hadi ni deni. Sasa anakutusie nini? Wewe una nini ambayo Salasya
Kwanza akaenda nao Mount Kenya.
Nyanza wapi?
Hakuna.
Kwa sababu mumesikia hapa,
Wapi? Bana, simunyamaze kama kuna swali useme.
mumesikia hapa Kenya akisema saa hii alikuwa anasikia tu Omera Itinadi kule Mount Kenya. Yeye akafikiria kwani Ruto ako Nyanza. Mr. Speaker, saa hii mimi nataka niongelee mambo ya Kanja na Kahariri.
Kanja Eriri.
Imefika wakati ati pia mapolisi wanakuja kuelekea sisi.
JB.
Mimi nataka niambie Kanja na Kahariri, kama mnataka kuingia kwa siasa, muweke chini hizo kofia, mkuje tupambane na nyinyi kwa siasa.
Intie kama intie no. Riwruok mar Raila Odinga gi William Samoei Ruto inyalo wacho gimoro? No comment. Iyie thagri Raila ochien.
Na kama mnataka kazi zenyu zikuwe protected, kaeni kwa kazi zenyu na mtumie ile katiba ambayo iko.
Wacha adiera. Iyie thagri.
Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana kama Mr. Kanja anaweza toka kuongelea siasa, na ili hali katiba hairuhusu askari kuongelea mambo ya siasa. Hata Ruto mwenyewe alisema akiingia atahakikisha maaskari wameheshimu katiba yetu ya Kenya, na atahakikisha wanasiasa hawajashikwa ovyo ovyo, na atahakikisha atafanya kila juhudi mauaji isiwe Kenya, atafanya kila juhudi yale isikuwe Kenya.
To kibine
Leo hii Kware ndio yale ya hii government. Mr. Speaker, ni jambo la uchungu sana. Juzi tumeona huyu Kahariri. Kahariri anatoka anasema ati wale wanasema Ruto must go, hiyo slogan tuachane nayo.
jaribu aone.
Mimi niliambia hapa Kahariri na bado nampatia message.
Kahariri. Kahariri.
Wewe uko kwa mshahara, sisi hatuko kwa mshahara. Wakati unapata mshahara unapeleka kwa nyumba yako na familia yako.
Kabisa.
Toka kwa siasa. Na kama utakaa kwa siasa wewe Kahariri, wewe Kahariri, wewe Kahariri ama Kahariri, wewe, mimi nakuonya, mkuu wa majeshi ama mkubwa wa majeshi, the first historia inajiandika tangu Kenya ianze, tangu bwana.
Until further notice.
Shida yenu ni nini mimi nikiongea? Ama ni roho ya uchungu?
Naombea Salasya leo ni last warning.
Pole, siongee ndugu yangu.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuwa na nyota na pia shetani atokee kando.
Kweli.
So Mr. Speaker,
nyota yako ni nyota yako bwana.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie mapolisi wetu officer, mfanye kazi yenu ya polisi, mfuate sheria venye inasema.
Nyota ni nyota.
Na niliwaonya hapa nikawaambia mtoke pia TikTok. Polisi wamefanya gift imepotea. Wanaingia TikTok, tap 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 send gift, tap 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 send gift. Mshahara yako wewe unapea nani polisi? Na kazi yako unafanya saa ngapi? Hata nyinyi ndio mnachangia nchi yetu ya Kenya wezi kukua wengi.
Saa zile watu wa polisi inafaa kuwa kazi, polisi amefungua simu. Tap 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 tap. Tafadhali polisi, polisi, Kanja, nataka nitume Kanja, chunguza polisi wale wako TikTok, waweke chini kofia, warudi tukabiliane kwa TikTok.
Kanga waambie. Waambie.
Muachane na mambo ya TikTok. Polisi anatingisha matako TikTok. Tafadhali, I'm going to slap you.
Try. Ah, try.
Mr. Speaker, katika nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na lazima atuombi. It is the must. Polisi waheshimu katiba yetu venye inaeleza katiba yetu ya Kenya. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niambie Ruto ama nataka
Wewe, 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 wewe.
nieleze the sitting president ambaye mwenye ako William Samoei Ruto, umeenda Nyanza na ukiona wale watu wa Nyanza wa Mount Kenya ni wazuri sana, na mimi nashukuru Wakikuyu.
Wewe.
Wakikuyu hawezi andamana kwa barabara wakufe, hiyo ndio kitu hawawezi. Mkikuyu ataandamana 2027 pale kwa ballot, ndio utajua sura ya Mkikuyu, ndio utajua Mount Kenya ni kusema nini. Na mimi niliambia Ruto na bado namwambia, kama utasimamisha
Hakuna. Hakuna, hakuna. Ooh. Ooh.
Ruto, kama utasimamisha mbunge yoyote Mount Kenya na chama ya UDA upate, tatembea uchi, nitaenda uchi. And Mr. Speaker, hawa watu wa Mount Kenya tunawablame sana, tunawablame.
Siku hizi tunapiga ni ooh.
Mara Ruto ameenda huko tena, nimeona Ruto akihesabu barabara, nimeona Ruto akihesabu barabara za Mount Kenya na majina na vitongoji zenye anajua.
Hiyo ndio logo. Ruta temanga imani yanje. Ruta temanga imani yanje. Ruta temanga imani yanje.
But mimi nataka niambie Ruto, siasa ya promise after promise imeisha kwa Wakenya.
Epa pa muloga mulamosi. After promises, after promise, after promise, after promise.
Promise after promise after promise, wewe kazi yako ni kuahidi. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, mumepokea Ruto kwa sababu ile pesa alikuja nayo. Nataka niambie vijana wale ambao walitolewa hapa Soweto wakaenda huko, don't call me my phone.
Hakuna, hakuna.
Mimi sikukutuma uende mkutano huko,
Ah, watu wa Soweto wako na akili. Wache kuharibu jina ya Soweto bwana.
sikukutuma huko. Nataka niambie watu wa Soweto, hakuna mtu nilipigia mtu simu nikamwambia enda mkutano ya Ruto nitakutumia fare, kabiliana na hali yako huko.
Ah, hapana. Hapana, hapana. Ah, sisi watu wa Soweto kuna akili, hatuwezi enda ujinga kama hiyo.
Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kumaliza, nataka niambie Sifuna,
Withdraw, withdraw. Withdraw. Withdraw watu wa Soweto.
nataka niambie Sifuna,
Sofona.
wakati election imefanyika last year, kuna vijana wetu hapa Jacaranda walisimama kuwa viongozi wa ODM na wakapigwa, wakawa kwa gazette ya ODM.
Ah, atoka itika toka wuono. Kabisa.
Jana vijana wetu wametolewa kwa system.
Yes, I am.
Sisi kama watu wa Jacaranda, vijana wametolewa kwa system na walipiga kura hapa Embakasi, Lower Savannah.
Ai.
Nataka niambie Sifuna, wewe kama Secretary General wa ODM usifanye chama ya ODM kuwa chama ya mtu binafsi.
ODM uchaguzi ikifanyika.
Maana yote.
Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima, kutoka Western mpaka Coast mpaka kule Garissa mpaka Turkana.
Hakuna. Hapo uchunguzi ikifanyika.
Huyu ni nani? Wiper.
Vijana wetu wale walisimama election ya ODM na wakaingizwa kwa gazeti, wakaingizwa kwa server, warudishwe ndani.
Hiyo naona. Hakuna. Election ikifanyika.
Bwana.
Thank you, Mr. Speaker, I rest my case.
Bwana wewe ndio unajuana kwa ODM.
Bana, oya.
Okanga.
Ufanye hivi.